Karibuni sana katika vipindi vyetu vya mwendelezo vya Mtabiri Mkuu Afrika. Sasa leo nataka nizungumze mada hii ambayo wanasema imetrendi katika mitandao, wanasema imetrendi sana katika mitandao kuhusu wanamuziki wetu wa hapa Tanzania na yule mwanamuziki wa nje wanamuita nani yule? Wanamuita P-Diddy, eh? Wanamuita P-Diddy. Sasa kuna mada ambazo zinaendelea katika mitandao nimeziona, ambapo nyie watu hamzielewi tu, eh? Nyie huwa mnazungumza zungumza, lakini mimi huwa nazama kinyota zaidi, alafu naweza kung'amua hicho kitu. Nazama ndani zaidi kinyota, alafu naweza kung'amua hicho kitu. Nyie mnazungumza zungumza tu juu juu, watu wanazungumza tu juu juu, lakini hawaelewi. Sasa kama mnakumbuka, hivi karibuni ilipofika mwezi wa 9 nilikutoleeni utabiri wa sayari ya Jupiter. Eh? Nilikutoleeni utabiri wa sayari ya Jupiter. Nikakwambieni Jupiter huwa ina tabia ya mabadiliko. Na Jupiter huwa ina tabia ya viongozi kuanguka. Jupiter huwa ina tabia ya viongozi kuanguka, na kiongozi ni kiongozi tu, uwe kiongozi wa kidini, uwe kiongozi wa kisiasa, uwe kiongozi wa kimuziki, uongozi wa michezo, hawa wanaanguka, ni kipindi chao kimefika cha kuanguka. Kwa hiyo nataka niwaambie nyinyi wasanii wa Tanzania, nataka kuwaambia nyinyi wanamuziki wa Tanzania, wasanii wa Tanzania, hasa nyinyi wasanii wakubwa wakubwa, angalieni, hichi ndio kipindi chenu ambacho mnaweza mkaanguka kabisa. Hichi ndio kipindi chenu ambacho mnaweza mkaanguka kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshafika Jupiter, kama nilivyoeleza mimi, Jupiter haifanyi makosa. Sasa nataka nimeeleze kuhusu mada zinazoendelea mitandaoni huko, kuhusu mada wanasema ya msanii Diamond na msanii wanamuita P-Diddy, wanamuita P-Diddy wa kule Marekani. Inasemekana kwamba huyu Diamond alienda kumuona P-Diddy, alafu watu wakaona kwamba P-Diddy amepewa kesi kule Marekani, kesi ya ulawiti, amepewa kesi ya ulawiti. Sasa watu wanasema kwamba Diamond naye huenda atakuwa amefanyiwa hicho kitu. Sasa mimi nataka nimwekeni wazi na mjue, na hii ni elimu. Mimi sizungumzi zungumzi tu, mimi sizungumzi zungumzi tu, nazungumza kwa maana maalum kabisa, nazungumza nimechungulia kwenye nyota. Tunaelewana vizuri? Nazungumza kitu nilichochungulia kwenye nyota. Jamani, hili ni anguko tu, mnataka kumwangusha huyu mtu. Hili ni anguko tu, mnataka kumwangusha huyu mtu. Na Diamond, angalia sana, hiki ndio kipindi unaweza ukaanguka kabisa. Hiki ndio kipindi unaweza ukaanguka kabisa. Sasa nataka nikueleze Diamond, watu wanakuhisi vibaya wewe, na mimi najua kabisa hakuna kilichotendeka chochote isipokuwa tu ni maneno ya watu wanataka kukuangusha. Umeona, watu wanataka kuangusha, na hili huenda ndio litakuwa anguko lako. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumefika Jupiter. Kwa sababu tumefika wapi? Tumefika Jupiter. Kwa hiyo ni vizuri sasa wewe ukajitokeza na wewe ukawajibu watu. Acha kunyamaza kwa swala hili, acha kunyamaza kwa swala hili. Hebu jitokeze, wajibu watu, uwafafanulie watu kilichotokea. Lakini mimi nakwambia ni hakuna kitu kama hicho. Kuna huyu msanii Diamond na kuna msanii wanamuita nani yule? Wanamuita Burna Boy, si ndivyo bwana? Wanamuita Burna Boy. Sasa tuangalie hapa kati ya Diamond na Burna Boy nani kapata mafanikio alipokwenda kuonana na huyo mtu? Kati ya Diamond na Burna Boy nani kapata mafanikio baada ya kuonana na huyo mtu? Ni akili ndogo tu ambayo ni wewe mwenyewe tu unaweza kufanya hapo kwa haraka haraka tu kwamba Diamond amekwenda kuonana na P-Diddy. Mpaka leo Diamond kakua wapi? Kapata mafanikio gani ya kuonana na huyo P-Diddy? Yuko wapi sasa hivi Diamond? Diamond yuko vile vile, umeona. Diamond hakuna kitu chochote kilichoongezeka. Diamond uwezo wake ni ule ule. Hakuna kitu, hajaongezeka chochote. Lakini tumchukue Burna Boy baada ya kwenda kuonana na P-Diddy, yuko wapi leo? Ana mafanikio gani? Kwa hicho ndio kitu ambacho cha kuangalia na unaweza muda ukapeleka hisia. Umeona, unaweza muda ukapeleka hisia labda huyu atakuwa, lakini mkizungumza hivyo mnapozungumza sio kitu cha kweli. Na Diamond, hili ndio anguko lako. Mimi nakueleza kabisa, hili ndio anguko lako. Watu wanataka kukukwamisha, watu wanataka kukuangusha, watu wanataka kukuangusha kabisa. Kwa hiyo cha kufanya sasa wewe ni kujitokeza hadharani, uwaweke watu sawa, usinyamaze. Swala hili litakuangusha. Swala hili litakuangusha kwa sababu kama nilivyokuambia, Jupiter ni mabadiliko. Jupiter ni mabadiliko. Wakubwa wote wanaanguka, wanatokea wapya. Sasa hiyo ni njia ya wewe kuanguka, atokee mtu mpya. Kwa hiyo nakupa elimu hiyo kama ulikuwa uelewi, kwa sababu unaweza ukajua mambo mengi lakini kuna vitu huvijui. Kwa hiyo mimi nakwambia hilo ni anguko, watu wanataka kukuangusha, watu wanataka kukukwamisha. Kwa hiyo ni vizuri usinyamaze. Masuala yote huwa unaambiwa unanyamaza. Hili swala usilinyamazie.
Litokee na utolee ufafanuzi watu wakuelewe, la sivyo ili ndio anguko lako. Mimi nakwambia, lakini mimi nakwambia ni hakuna kitu kama hicho. Hayo ni maneno tu yaliyobuniwa na wasiompenda Diamond. Hivyo ni vitu tu watu wanataka kuvileta vya kumkwamisha Diamond. Hivyo ni vitu. Kwa nini huyu mtu ameshafika juu anataka kutangaza kimataifa, kwa nini mnamkwamisha? Kwa hiyo hiyo ni sababu tu ya kutaka watu wakukwamisha. Kwa mimi nakwambia jitokeze Diamond, yaweke sawa mambo na atatulia kabisa. La sivyo, bila hivyo watu wataka kukwamishwa na utakuwa kweli na utakuwa, kwa sababu tumefika Jupiter, Jupiter ya mabadiliko kama nilivyowaambia. Sasa hivi mnaona Kenya huko kinachotokea, nimewaambia mimi mwezi wa 9 umefika, nimewaambia mtaona mabadiliko. Viongozi wataanguka, na ninakwambia kabisa hicho kitu kitatokea. Mimi nakwambia kitu cha kweli kabisa, na mtaona hivi vitu. Kwa hiyo Diamond, hilo ni anguko lako, lifanyie kazi, utaanguka kweli. Mimi baada ya kusema niseme asanteni sana na karibuni sana katika chaneli yetu.